Tuko katika juma la Pasaka ambayo ni adhimisho la Pasaka la siku 8 kwa lugha ya Kilatini Oktava. Maana kila siku ni sherehe. Kipindi hiki tunaona Yesu anavyojidhihirisha kwa wafuasi wake. Si tu kwamba anataka kuthibitishia ulimwengu kwamba amefufuka, lakini kujidhihirisha kwake ni kuwaimarisha katika imani waweze kumshuhudia popote duniani. Kwa sababu hao pamoja na udhaifu wao ndio ambao Yesu aliwateua waweze kumtangaza na kuitangaza Injili kwamba amefufuka. Maana yake wokovu kwa wanadamu umethibitishwa. Tunaona pale katika somo la kwanza jinsi Petro anavyokuwa imara katika imani baada ya ufufuko wa Yesu. Amekuwa Petro ambaye amebadilika, ameimarishwa na Yesu kwa sababu Yesu alimpenda, na Petro akatambua kwamba Mungu amempenda kiasi hicho. Kwa hivyo akapokea neema ile ya upendo wa Mungu, akawa na nguvu ile ya Yesu. Anatembea na Yesu na Yesu anafanya jambo kubwa kupitia kwa Petro. Na kwa wale wanafunzi wawili ambao walikuwa wanakwenda nyumbani kwao wakiwa ni watu ambao wamekata tamaa. Maanake wanapotoka Yerusalemu kwenda kijijini, maanake mambo ya zamani sasa hayana matumaini tena. Ndio walikuwa wanatarajia, hawaoni kama kutakuwa na matumaini katika maisha yao. Maanake ni watu ambao wanarudi nyumbani wamekata tamaa. Yesu anatokea kwao akionyesha kwamba yuko katika maisha yao, wale ambao aliwaita akawapenda, akawafundisha, akawaelekeza njia ya Mungu, basi hawezi kuwaacha. Anawatokea ili waweze kuimarishwa na kuendelea na kazi aliyowapa ya kumtangaza hapa duniani. Basi ndugu zangu, tuangalie katika maisha yetu, wale ambao wamemuona Yesu, wale ambao wanamuona Bwana katika maisha yao, ndio wale ambao wanaweza kumtangaza na kumshuhudia. Kama mtu anaishi bila kumuona Mungu katika maisha yake, bila kumuona Mungu anavyompenda, alivyo na huruma, anavyomtendea mambo makubwa, hawezi kumtangaza, maana atakuwa hana ujumbe wenye nguvu kutoka moyoni mwake. Tazama wale wakarudi mbio wakiwa na furaha, wamesahau huzuni na unyonge wao, wanarudi kwenda kuwaambia wenzao kwamba amefufuka. Na sisi vile vile tunapoguswa na wema wa Mungu na upendo wake na baraka zake, ni rahisi kwa wepesi kuwatangazia wengine. Mungu atubariki katika imani yetu, atuimarishe siku